Ebana, mambo vipi kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu hapo chini yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa ni unyama mwingi. By the way, leo ni fresh Friday weekend fulani hivi. Gigimane mwenyewe anajisemea kama hauna pesa ikifika siku za weekend hivi unaona kama vile ni Jumatatu, yani Jumamosi unaiona kama Jumatatu au Jumanne kwa sababu tu hauna mchele. Ushansoma. Sasa ukipita sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii bana, unakutana na story nyingi sana, lakini story kubwa ni juu ya siku ya mwananchi Yanga ambayo ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi Agasti. By the way, ilikuwa ni siku kubwa sana na ilijibebea trending kubwa sana, na tukio ambalo liliweza kuleta trending kubwa sana ni tukio la Harmonize kuingia kijeshi pale, lakini pia issue kubwa ilikuwa ni kama vile kudondoka fulani hivi kwenye ground pale kipindi anaingia kijeshi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na issue hapo. Harmonize kupitia Instagram yake, kwa maana Insta story baada ya tukio lile, I mean live Instagram baada ya tukio lile, alienda kuwajibu bwana, au sio, kwamba kamba haishukwi kama baskeli. Hakuishia hapo. Jana kupitia akaunti yake ya Instagram ameamua kuwajibu tena baada ya kuona kwamba mambo yanazidi kuwa mengi, kila mmoja mbona anaongea la kwake bwana, basi ngoja niwajibu. Umeona Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti kipande cha movie fulani hivi ya kivita. Umeona inaonyesha mwamba ni mjeda anashuka kwenye kamba. Umeona, afu kuna mwingine ambaye amemshika kwa juu ndo anamteremsha huyu mshikaji. Lakini kwenye kushuka kwake pale, huyu mshikaji ambaye alikuwa ameshikilia hiyo kamba, kutokana na lile zengwe la maadui na nini na nini, akajikuta kamba kama vile imemponyoka hivi na mwana kule chini amedondoka. Yaani yule mwana ambaye alikuwa anamsaidia kushuka na ile kamba, ambapo akambatanishia na caption ambayo inasomeka: najua haya mambo ni mageni kwenu, sasa mkisikia siku kuna sherehe za uhuru, kimbieni mkajifunze jinsi ya kutembea kwenye kamba na ushukaji wake. Kamba sio kukata viuno hivi kazi za kiume wanafanyaga wanaume tu. Basi hapo kampuni zenye viwanda vya kutengeneza kamba wanashindwa changamkia fursa hii. Kamba inaongelewa kuliko hata corona. Then akuweka emoji ya kucheka na kuendelea kwa kuandika East Africa big topic Tembo Konde Mabeo. By the way, sasa hivi amejipa AKA Konde Mabeo. Mabeo tunafahamu kwamba Mabeo ni mkuu wa majeshi Tanzania, umeona? So amejipa cheo AKA kwamba Konde Mabeo. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, na hii posti ina zaidi comments 4000. So una kipi cha kudropisha hapa, dropisha hapo, then umetapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.